Unaniwaga, unaniwaga, unaniwaga. Natosha roho hapo hapo hapo. Pandisha. Oh, oh. Njoo naniua hapo, pandisha mguu. Yo, yani nikiwa na wewe hata na kanisa ndaniza nikaliacha. Kwani kanisa ni nini? Yaani mke wangu yule mimi simpendage, kwanza nanuka kidogo. Yaani simpendi yule mke wangu, ni kimbaombao, hanipi hata vizuri. Yaani wewe unanipandisha, unanishusha. Oh, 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 oh. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Oh, bisusu yako njoo napenda. Oh, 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 oh. Hakuna mwanamke mzuri kama vile wewe. Karakosi cheusi ni yule anayejiita mke wangu kwanza, kale akastahili kuwa maisha yangu, anayenistahili ni wewe. Oh. Ah, kimbaombao kile tu. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauoni kama unafaa kosa?
Mm.
Uko unanitoa kwenye maono. Nilikuwa nikionyeshwa jinsi kanisa itakaponyakuliwa. Hivi unafanya nini? Unataka nikufanye nini? Uko mambo gani hivi?
Hivi mume wangu, mbona umebadilika ghafla? Sikuelewi. Mimi sikuelewi kabisa. Mbona umebadilika ghafla?
Kwani nabadilika nini?
Sasa vitu gani ambavyo unaongea wakati unalala hapo?
Mimi nilikuwa nikiongea nini?
Mambo
Isipokuwa ni kusema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Niko nabariki watu, niko nawafundisha kuhusu ufalme wa mbingu.
we. Mimi eti nanuka mdomo, eti mimi kimbaombao. Kweli mume wangu unaweza ukanifanyia hivi kweli?
Kwani wewe si kimbaombao? Haunuki mdomo? Kwanza huku nabaki unasema sema sijui nini. Unaona kama wewe ni wa saizi yangu. Unastahili kukula vitu vinono vinono. Halafu wewe nikikutazama hauna hata mnofu, hauna hata bisusu. Shimamu ukajiangalie.
Jamani mume wangu, mbona unabadilika ghafla hivi?
Utatolewa katika kitabu cha kwenda mbinguni wewe. Utalaaniwa na Mungu wewe.
Hivi uko serious kabisa?
I am serious, na kama unachoka na mimi toka nje uende kwenu. Sitaangalia ni usiku gani ama ni siku ya nini sijui nini. Nenda. Na kama nataka kubakia na mimi, acha ninayoyaongea, acha chochote nikifanyacho, vumilia vile vile. Kwa sababu hata wakati ulinikubali ulisema kama utavumilia.
Ndani ya nyumba ama humu ndani utanikumbuka. Kwenda kwetu si kesi, eh? Si kesi, mimi kwetu naenda tena vizuri sana.
Unasubiri nini?
Kwetu naenda.
Why?
Ah. Ila kwa ujue utanikumbuka sana. Hutopata mwanamke yoyote kama mimi.
Hamuna chochote kile ambacho ulishaga kinunua katika nyumba hii. Nenda hivyo hivyo, sihitaji cha nguo, sihitaji cha nini, toka nje. Kwanza na hii ni yangu. Toka. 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 Alafu nikasikiaje ya kwamba umeenda unaambia kila muamini aseme mimi nimekufukuza. Utanijua mimi wewe.
Na wala sina tabia hiyo.
Toka, toka, toka. Toka. Angalia kana mke jinsi kalivyo. Kwanza nilikuwa nikijidanganya kuoa asiseme nimeoa. Toka!
Nashukuru, nashukuru mimi nakwenda.
Hivi ndakuwa naleta vile vimama vinono vinono hivi nani vile vyeupe vyeupe, cheusi, hakana mbele hakana nyuma. Anitosha katika ndoto nzuri. Hizi ndio ndoto bwana.
Kuwa jamani, ubuyu unaniwasha umbea habari.
Shoga yangu, yani huyo mchungaji ambaye mnamzungumzia sijui mchungaji anaenda kuwahubiria, anatoa mabiblia sio anawasomea nimeshafunguliwa. Yaani shoga yangu, huyo mchungaji ambaye mnamzungumzia sijui mnaenda kanisani ili awahubirie, ndio nimeshatapeliwa.
Sio kwangu mimi.
Na mimi shoga yangu, wewe sio ulikuwa unaingia kanisani wewe. Nikwambie, juzi nilikuwa nyumbani kwangu, nilikuwa natulia zangu tu pale kumuona pasta, jamani, kukapita dada na maikalio mpaka mimi mtoto wa kike nikashuka kondo. Pasta mwenyewe sasa si mwanaume. Kondo alimshuka dada mpaka nikashangaa, nikasema huyu ni mchungaji, la haula. Yani kweli watu wanatapeliwa. Shoga yangu, kama unaenda kanisani naomba tu muache.
Nisikilize nikwambie, maana mimi hiyo kanisa nilitoka ndipo. Yaani mume wangu njo alianza kutoka wa kwanza. Kipindi tu ule pasta anataka kuniombea eti sijua nishike makalio. Mume wangu akawa ametoka wa kwanza, nikabaki peke yangu.
Wewe
Hiyo siku ndugu yangu kierere, nataka kwenda kanisani. Mume wangu akanambia, wapi?
hauendi.
Utaenda wapi? Mama pakaje huyo mchungaji kierere. Eti
Ah, usiogope, usiogope, ni kidogo tu, kidogo tu. Usiogope. Eh? Hapana. Acha kutia fujo.
Shoga yangu na mimi wape umbea. Huyo pasta eti ni pasta eti mchungaji.
Kakufanya nini tena?
Eti mume wangu huyo hajaanza kuja. Eti mke wangu nimekataa usiingie katika ile kanisa. Nikamwambia mume wangu kwa nini? Mume mwenzangu sijakuja kupigwa. Sijapigwa. Yaani ukapigwa
Mtoto wa kike wewe mwenyewe wewe.
Acha wewe wanaume.
Yaani wewe unakosa, ingekuwa ni mimi. Yaani tungeshikana, ananishika hapa na mimi namshika hapa.
eti namshika